Nimezipata taarifa muda mrefu kabla ya mfungo wa Ramadhani, Rayvanny alikuwa anapeleka milioni 500 kutoka na bosi wake ambaye yuko ubia kwenye NLM.
Oh yeah.
Diamond akazikataa akasema nenda kaongeze ifike 800 ndio uzilete. Kwa hiyo inaonekana kaka anatamani wale kijana waendelee kuwa nayo, lakini kuwaachia ndio panapokuwa kwenye shughuli. Kwa sababu Diamond tayari, yani tuseme level yake ya kukua imeshafika mwisho. Hata apapatike vipi, yuko kwenye level ya yani haizi kukua zaidi ya hapo.
Yeah?
Hapo alipo sasa hivi hawezi kuongezeka tena kitu chochote, hata aje atoe mziki wa aina gani.
Kwa nini?
Kwa sababu tumeshamchoka. Yaani hili Diamond, hili Diamond. Umeshamsikia sasa hivi drama ni Harmonize. Ushawahi kusikia kuna drama Diamond sasa hivi?
Ah, zipo ya, za Zuchu, yupo ya na Zuchu.
Drama kama hivi? Sasa hiyo Zuchu boss kawaida tu tumeshazoea maofisini, boss lazima atembee na mfanyakazi wake. Hiyo ni kawaida. Haijawa kitu kigeni.
Oh yeah.
Alafu naambiwa kuna Zuchu, kunaambiwa kuna hali ya mjamzito na yuko benefit na mama Dangote. Sasa Zuchu wa nini tena?
Hivi sio kweli eh? Hatari.
Ndio hivyo mjini hapa.
Lakini nadhani Diamond hatujamchoka. Nahisi Diamond hamna tena wa kumshindanisha naye kwa level aliyopo sasa hivi ya kimuziki Tanzania. That's why anasema msinilinganishe, labda sasa hivi labda alinganishe na watu wa nje. Ndio ambacho mimi nakiona, hatujamchoka, ila level aliyopo nahisi amevuka level kubwa sana. Mimi nawaza.
Wewe unaona, lakini niseme akisema tusimlinganishe na watu wa Bongo, kwenda nje hakuna wa kumlinganisha naye. Yaani hata tamba nao subscribers, sijui followers, lakini maisha ambayo wanaishi mastaa nje Diamond hata robo afiki. Yaani ni kama tuseme Mario unamshirikisha Burnaboy na Diamond kama Mario na Diamond sasa.
Oh yeah?
Kwa hiyo Diamond kwa kina Burnaboy Wizkid haingii kule hata robo.
Nje bado.
Yani ndio maana nakwambia atajitahidi, lakini level hiyo imeshafika. Ashamaliza makolab na kina Rick Ross, ashamaliza makolab na Usher Raymond. Sasa unataka tena afanye nini?
Hakuna kipya.
Hakuna kipya.
Oh yeah? So swala la Rayvanny bado ni sakata zito sana kwa upande wa Diamond kwamba bado anamhitaji msanii wake, au si eh?
Mimi ninachoomba Diamond bwana awachie watoto. Wale watoto wanashindwa kushine, wanashindwa kung'aa kwa sababu wako chini ya mwavuli wake.
Oh yeah.
Wanatakiwa watoke wajitegemee. Mwangalie Harmonize sasa hivi. Walisema atapotea, lakini anajipapatua akitoa jiwe jiwe. Yaani hata atoe nyimbo gani, akikoa tu sasa hivi mpaka mtoto mchanga anakoa. Anajua kabisa hii huyu Konde. Kwa hiyo ukitaka kuangalia jaribu kupima.
Ikonde.
Koho koho yao yao, alafu nini sasa? Angalia ni kitu gani ambacho kimeenda kwa jamii. Angalia ni jambo gani ambalo Watanzania wanataka kumsikia. Msanii gani ambao wanataka kumsikia sasa hivi.
Alisema lakini Mondi kwamba msupport hata mtu akikoa tuwezi kujua itafika wapi.
Ndio hivyo, yani tunasema jamii tunaangalia jamii imepokeaje. Yani sasa hivi nini sasa wewe ukamkuta mtu anajisnap eti nini sasa?
Yeah.
Lakini koho koho yani TikTok imetoboa. Ukiangalia watoto wadogo Insta story ya Harmonize anapost mtoto mdogo anakohoa, unasikia yao yao. Yani ni kitu ambacho tunataka kukisikia kwenye masikio. Tunataka msanii ambaye sound mpya. Ndio maana tunakwambia Diamond sasa hivi hata afanyeje, yani hata afanye nini?
Yeah.
Yani Watanzania wameshachoka kumsikia kwenye masikio yao.
Sawa bado umemzungumzia Harmonize Bakhresa, siku hizi anajiita Konde Boy, call me number one. So ana deserve kuwa number one kama ambavyo anajiita na kujitabiria always na kujiita hivyo. Ana deserve kwa sasa hivi kwa ulichokisema wewe. Diamond ukuaji wake umeishia hapo, kikohozi cha Harmonize kimekuwa gumzo hadi kwa watoto.
Yani ninachosema mimi Diamond na Harmonize, Harmonize bado hajamfikia Diamond kimaisha.
Number one.
Huo ndo kweli. Mimi nazungumzia kwenye mtu kusikika sasa hivi. Harmonize ni anasikika na matukio kuliko Diamond. Kwa hiyo ni wakati wake Harmonize kujijenga, kujiongezea ili apate hiyo value alionayo Diamond.
Oh yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingi tunamdai Harmonize. Anatakiwa atulipe vitu vingi wa Tanzania ili tuweze kumweka kwenye ile level sasa tuone kabisa huyu sasa hivi alivyofanya hizi touches alizopiga hizi, Diamond mwenyewe kufika huko. Kwa hiyo anastahili kuwa namba 1. Kwa hiyo bado ana mtihani mkubwa sana.
Safi, kiuongozi kabisa, ni umeichambua ile kiukatibu na kuona kiongozi wetu. Sawa, speaking of Harmonize, tunafahamu sasa hivi gumzo ni kuhusiana na swala lake la mahusiano. Tumeshusha range ya kwanza chafu, tumeshushia pili, tumeanza na weusi, tumekuja white, zile gold zikashushwa na vitu vingi sana pia. Una lolote la kuongelea kuhusiana na situation ambayo inaendelea nayo Harmonize? Mpaka tumeanza kuzitumia ndinga zetu tunaenda nazo gym, sijui itakuwaje.
Mwenyewe anaamua kuendesha magari yake mwenyewe.
Sijui itakuwaje.
Mpaka sasa hivi nimeona kama Harmonize anamiliki gari 4 za kifahari.
Oh yeah?
Lakini kinachoniuma kama sio utimu utimu na mambo mengine, Kajala angekuwa amesharudi kwa Harmonize.
Harmonize, oh yeah.
Maneno maneno ya watu, ushauri ushauri wa marafiki, jirani unasababisha Kajala ajionee aibu kurudi kwa huyu mtoto. Lakini tuseme ukweli, Kajala na Konde wana nyota ya kipekee.
Ni kapo ambayo imependwa na Watanzania, ni kapo ambayo imeendana.
Sawa.
Kwa hiyo yani asijali maneno ya watu, aangalie nini kwenye nafsi yake inasema. Anampenda Harmonize bado. Na kwa sababu anampenda Harmonize sio tu kwa sababu ya kimapenzi, pia ameona ni nyota ilimrudisha kwenye ramani.
Yeah.
Kwa hiyo angalie maisha bwana, ndo haya haya. Usije ukasema oh, mimi subiri subiri, mwisho wa siku tutakupoteza.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kutokana na utimu Rayvanny yuko na mtoto wa Kajala na nini, ndio unasababisha Kajala asiweze kurudi kwa Harmonize. Lakini aachane na mambo ya utimu, angalie maisha.
Oh, yeah. So unaamini ambacho kinamfanya Kajala asirudi kwa Harmonize ile moja kwa moja ni kwamba anaogopa maneno ya watu na ile watu watanionaje, au sio? Lakini moyo unaamini kwamba upo kule kwa Konde.
Ya, na kuna kauli labda ameshapewa. Si unajua mambo ya utimu figisu figisu, unaweza kwa Diamond amwambia wewe usiende huko, mimi nitakutia hata milioni 20, wewe kausha, achana naye huyo dogo, atakupotezea muda, atakudhalilisha na nini.
Yeah.
Ndio maana kulikuwa kuna story labda ametembea na Paula, lakini zile sio story, sio za kweli.
Yeah.
Akiwa na Kajala hajawahi kutembea na Paula.
Oh, yeah.
Yes.
Na haijawahi kabisa kutokea, imewahi kutokea before, maana za ndani zinatuchanganya. Wengine wanasema kwamba alianza na mtoto akafuata mama na nini. Sitaki kuchimbua sana makaburi, lakini ukweli ukoje Keri? Hem, tulimalize hili, maana Harmonize misamaha inakuwa mingi sana, nilikosea wanawake
Kwa yani story nilizosikia hizo ni hata mimi nimeshawahi kusikia, lakini mimi napendaga kuthibitisha, yani mpaka ile nimepata source yangu ya ndani kabisa ndio naweza kuconfirm kwamba Harmonize ameshawahi kutembea na Paula.
Yeah. Yeah. Paula, yeah.
Lakini unakumbuka Rayvanny na Harmonize wakiwa Wasafi pia walikuwa ni marafiki sana.
Yeah.
Tetesi zilianza kwamba Harmonize anatoka na Rayvanny anatoka na Paula, tumeanza kuzisikia toka chimbo chini kabisa.
Yeah.
Ushawahi kusikia Harmonize ametoka na Paula?
No, sijawahi.
Yaani hata imetrend tu kama onekana hata na kapicha kapiga picha. Kwa hiyo mimi hiyo nimezifikiria kwa upande huo, nikaona kabisa hawa ni watu tu wanataka kuharibu kwamba Harmonize aonekane mtu mbaya.
Sawa, japo Harmonize aliwahi kumsifia kwenye Saula ambayo alifanya la Lava Lava, I think aliwahi kuimba pale Kabichi Bichi Kapaula wa Kajala Masanja, lakini sidhani kama ilikuwa tayari, ila aliwahi kumuimba na kumsifu yule mtoto mdogo.
Nimeona watu wengine wamepelekea katika upande huo, lakini hiyo sababu haitoshi kusema kwamba yeye katembea na Paula, kwa sababu ukimtazama Harmonize ameanza kuwaimba wasanii wengi na kwenye nyimbo zake tu lazima ataje majina.
Oh yeah?
Kama mimi amenitaja, mtasema katembea na mimi sasa.
Ndio hapo sasa.
Kwa hiyo hiyo ni vibe ya kutafuta mstari gani utaingia hapa vizuri, utasaundi poa, mambo yanaenda.
Oh yeah? Sawa, jambo gani lingine ambalo linaendelea kwenye mitandao ambalo ungetamani kulitolea neno ama kulitilia neno? Twende wapi? Twende Konde Gang kwa Bwana Ibra na DNA ama tumalize na nini hapa katikati?
Kwa Ibra mimi niseme Ibra hitaji DNA, watu wa Insta tumeshapitisha kwamba yule mtoto ni wa kwake, aanze kumhudumia mwanae. Mimi ninachoongea nimwambia Mwijaku na Baba Levo, msitone sisi watoto wadogo kututumia sisi mabando yetu kujiingizia nye pesa.
Oh yeah? Yeah.
Twendeni kwenye reality. Mambo ya kutudanganya, mnagombana, mnatupiana vijembe alafu kumbe mmekula madili huko, hatutaki.
Mbaya sana.
Mnatuonaje sisi?
Watu tunaingiza ma voice over, tunakaza makoo, afu mwisho wa siku kesho mnapigwa press eti watu wanapewa ubalozi.
Watu wako pamoja. Yaani unaonekana sasa sisi tumeripoti jamani, hao watu wanagombana jana, leo wako pamoja.
Do. Nakuwa sio hiyo. Yeah. Do.
Kwa hiyo wasituone si watoto.
Au sio? Eh? Haina noma. Shukrani sana katibu wetu, na kama kuna chochote cha kuongea na Watanzania, mashabiki zako wanaofuatilia pia media yako, ni wakati wako pia.
Okay. Kwanza tunashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kutusapoti sisi kama vijana. Pia tunaomba waendelee, unajua inakuwa ni changamoto, mabando yamekuwa bei ghali, kwa hiyo watu wanakuwa wanaingia kwa kuchungulia chungulia tu, ila tunaomba waendelee kutusupport. Ukiingia kwenye mitandao, yani search Karima Story, search Mwendokasi, search Rick Media, angalia wamepost nini. Sasa hivi dunia imehamia kwenye kijiji chali.
Yeah.
Yes.
Haina noma. Shukrani sana.
Poa, asante.
Haina noma bana. Huyo ni Kerry Mastori ambaye ni katibu wetu kwenye Jumikita. Tumepiga naye story, naamini umeyapata mengi pia. Maoni yako ni muhimu sana kuyaacha hapo chini kuna ukurasa wetu wa maoni. Pia usisahau kutufuata Instagram @MwendokasiTV. Mimi naitwa Kide the Best. Asante sana kwa man behind the camera, anaitwa Director Mo. Bye bye.